Ambao unazinduliwa rasmi hii leo hapa Hyatt Regency the Kilimanjaro Hotel. Hiyo ndio jezi ya nyumbani, mtoko wa taifa huo. Kama ambavyo tunaziona jezi hizo, jezi yenye rangi ya blue ndio jezi ya nyumbani, ikifuatiwa na jezi ya ugenini ambayo ina mistari ya rangi ya gold pamoja na rangi ya blue, na kisha jezi ya mwisho kabisa pale yenyewe ni jezi ya tatu, third kit. Niliwaambia ukiziona kwenye picha jezi ni nzuri sana, lakini ukiziona kwa macho ni nzuri mno. Na hizi ndio jezi rasmi ambazo timu za taifa za Tanzania zitakuwa zikivaa, na huu ni mtoko wa taifa. Kama unavyoona kila mmoja hapa amevaa katika staili tofauti. Maana yake ni kwamba licha ya kuchezewa uwanjani unaweza kuvaa na chochote chini yake, lakini hata mimi pia nikijiunga nao, unaona kwamba ni mtoko wa taifa, haina ubishi. Lakini jezi hii pia ukiitazama ina vitu mbalimbali ambavyo tunavitangaza. Kwa mfano, ukitazama jezi hii ya nyumbani, vitu ambavyo vinaonekana katika jezi hii ni madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana Tanzania peke yake. Kwa ni ubunifu wa hali ya juu, lakini pia jezi hizi ukitazama zinatangaza pia mikoa ya Tanzania. Kwa hiyo utaona kwamba imezingatia vitu vingi sana mpaka jezi hii inakwenda kuzinduliwa. 28,000 jumla, 35,000 kwa rejareja. Na baada ya kuzinduliwa hapa rasmi, ukienda kwenye maduka yote ya Sandaland the only one, utazipata jezi hizi kokote pale maduka ya Sandaland yalipo. Lakini pia ukienda kwenye maduka ya Yenga Classic nako pia vile vile utazipata jezi hizi au mtoko wa taifa. Lakini vile vile ukienda kwenye maduka ya Joe Sports nako utakutana na mtoko wa taifa. Tayari zimekwisha sambazwa tokea wakati zinakuja hapa. Kwa hiyo yule ambaye yuko nyumbani hivi sasa anaweza kupita kwenye maduka hayo. Karibu sana, jezi tayari zinapatikana. Asanteni.